Bwana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha hapo ulipo basi unapata nafasi ya kipekee kabisa. Nipo na chambuzi langu hapa Salumu Mnolela kutoka EFM na tupo hapa makao makuu kabisa ya Bentv Media kwa ajili ya kukupatia kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Leo kulikuwa na press conference kupitia au kutokea katika klabu ya Simba Sports Club. Magori amezungumza vitu vingi sana. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua na kudavua davua vile ambavyo vimeweza kuongeleka. Miongoni mwa vile ambavyo tutavichambua ni ishu nzima ya Jayrutty pamoja na Loemba, ambavyo mjadala mkubwa tuliuleta hapa mezani kabisa, mimi na rafiki yangu kabisa, kwamba Loemba alikuwa ni mchezaji wa Jayrutty na ndio maana kuweza kuanza kwenye mchezo dhidi ya Azam. So leo Magori ameeleza namna vingi sana na ndugu yangu pia amekuwa trending sana. Bwana, kwanza hongera na trend huko hatari. Na trend wewe tunaambiwa hatari mjini.
Ah, hongera utaula sheria kuja kujitetea.
Of course wanasheria hapo kisoka mpira bwana sio wadui. Tunakosoana pale ambapo tunapokosea na tunaelimishana. Ikifika hatua mpaka sasa unakuwa na mind moja kwa moja, maana yake hapo utakuwa na matatizo yako binafsi.
Na mimi nishasema mimi ni kidonge kichungu, lakini ndo dawa, na mimi nimesema nitasimamia ukweli. Mimi kwenye mpira nimeamua kusema ukweli, kwa hiyo lolote litakalotokea inshallah sawa, lakini kwa ajili ya kuzungumza ukweli kwenye mpira Beni.
Sawa, tuanze kwa Loemba. Yeah, issue ikaje? Imekaa deep sana.
Issue ya Loemba, kama ulivyomsikia Magori alivyozungumza ni kwamba anasema mchezaji wa Simba. Ni kweli mchezaji wa Simba, lakini imeonekana kama inakanushwa hivi, isionekane ni mchezaji wa Jayrutty. Loemba ni mchezaji, ni kweli benchi la ufundi ndo lilimpendekeza, lakini ni mchezaji ambaye alisajiliwa na Jayrutty na kila kitu amekimaliza Jayrutty, na Jayrutty ndo wanamsimamia Loemba. Na unajua hizi timu zetu Beni, kwa mfano Loemba angefeli Simba, yani asingekuwa na kiwango hiki, wa viongozi wangesema wazi wazi huyo mchezaji wa Jayrutty kasajili, yani ingekuwa kama fimbo ya kumchapia Jayrutty. Imetokea kama Mungu tu, Loemba anafanya vizuri, ndio maana sasa inakuwa wanamgombania sasa kila mtu wewe, lakini ukweli tunajua mchezaji wa Jayrutty na Jayrutty ndo kamsajili Loemba. Lakini ukiacha yoyote, kulikuwa kuna haja gani yani ya kuyasema hayo, yani sijui huyu hivi, kwa sababu mle kuna zile yale maneno ukiyasikia vizuri kuna kama kumshushia hadhi, sijui tuseme kama kumsema hivi Jayrutty, yani umeelewa? Wakati ni mtu ambaye ni mwana Simba mwenzao, ni mtu ambaye anatoa mchango mkubwa ndani ya Simba. Yani unaona kabisa kama kiongozi kaja kumwataki kabisa Jayrutty, umeelewa, kama ana mpango fulani hivi ambapo sio sawa. Wote wana Simba, wote wanajenga Simba. Mimi sijui tatizo au kosa la Jayrutty linatokea wapi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye wameingia naye mkataba wenyewe. Yeye anachofanya ni kutekeleza mkataba wake. Yaani Beni, mtu anayetekeleza mkataba anasemwa, sijui unanielewa? Au mtu anayetekeleza mkataba anaonewa wivu, au mtu anayetekeleza mkataba watu hawamtaki, umeelewa? Na huu ni mtu ambaye mkataba wake ulikuwa ni mkataba mnono, kila mtu alipongeza. Sasa sijui sisi tunahitaji nini kwenye mpira wetu. Wanakuja watu kuwekeza hela, baada ya tuwaunge mkono tunawapiga vita, tunawataki, tunawarudisha nyuma. Kwa sababu ya nini? Ya maslahi yenu. Nyinyi mnataka kuendelea kudili na matumbo yenu na vitu vyenu. Na wakija watu wapya katika mpira amuwataki. Umeelewa? Kijana kaja kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo wana Simba nafikiri wamuunge tu mkono. Mimi sioni shida ya Jayrutty inatokea wapi.
Issue ni nini? Issue ni usajiliwa kwa wachezaji au issue ndani ya Simba wenyewe kuna namna ambavyo vitu havijakaa sawa?
Unajua Beni, Simba kwa miaka mingi sana wameishi sana na uongozi ule ule, yani wale wale. Yani anatoka huyu kwenye nafasi hii anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Na mimi nilishawahi kusema Simba wanatakiwa kwenye uongozi wao walete damu mpya, zije na mawazo mapya, waje na akili mpya, waje na sura tofauti. Umeelewa? Sasa kwa mfano Jayrutty kaingia tu ndani kidogo, analeta vitu vipya, analeta mawazo tofauti, anaonesha kumbe inawezekana, umeelewa, kufanyika bila wao. Umeelewa? Kwa mfano mimi nakupa Ibeni.
Jayrutty sikaingia Simba. Kwa nini anapigwa vita wakati yeye anatoa hela zake kwa ajili ya kuchangia Simba? Kwa nini apigwe vita? Kwa sababu tulishaambiwa sisi na tajiri kwamba Simba inamtia hasara.
Sawa.
Umeelewa? Sasa why Simba kama inakutia hasara bado unaing'ang'ania? Simba inakutia hasara, kuna mtu kajitokeza ili muingie wote hasara. Kwa sababu Jayrutty kaenda Simba na yeye aingie hasara.
Kama ambavyo tajiri
Kama ambavyo tajiri wewe unaingia hasara. Kwa hiyo Jayrutty kaja kukusaidia hasara. Sasa kwa nini unampiga vita mtu ambaye naye kaja kuingia hasara? Yaani sehemu kwenye hasara mtu kaja kuingia naye ale hasara, yani kukusaidia ile hasara ya kupunguzie mzigo wa kula hasara, wewe unamwataki au unataka ule hasara mwenyewe.
timu kitu ambacho haiwezekani.
Havi vitu ambavyo havi make sense. Yaani washabiki wa Simba must be wake up. Moja kidogo hasira zikizidi mwisho wa siku, yani inabidi waamke.
Kuna namna vitu havijakaa sawa.
Yaani waamke kabisa usingizini walipolala. Nimekupa swali dogo Beni. Bosi anasema timu inamtia hasara kwa miaka mingi. Kaja Jayrutty na yeye anataka kuingia hasara au amsaidie hasara bosi. Why inakuwa hivyo? Yaani wanampiga vita mtu anataka kuingia hasara.
Sawa, lakini hapo hapo kwenye hiyo presi kwamba alizungumza Magori kusema kwamba kwanza Loemba hajaletwa na Jayrutty, alitafutwa na kamati ya usajili kwa kushirikiana na kocha. Mkataba wa Jayrutty ndio unasema atasajili mchezaji mmoja, ndio tukamwambia alipia gharama zake za usajili, kwani Mohamed Dewji anavyosajili wachezaji, kwa hiyo ni wachezaji wa Mo.
Swali zuri. Mchezaji mmoja wamemtafuta wao, wamemwambia alipie, ndio mchezaji wake. Sasa kwani sasa swali sisi hoja siko vile vile. Kwani mkataba wa Jayrutty ulisemaje?
Atasajili mchezaji
Mmoja, afu aliongea clear kabisa Jayrutty, atasajili mchezaji mmoja ambaye litakuwa pendekezo la benchi la ufundi. Kwani yeye alikataa? Jayrutty hakuna sehemu ambayo alisema kwamba mimi nitamsaini tu mchezaji ambao benchi la ufundi litampendekeza yeye ndio atamsaini. Kwa hiyo benchi la ufundi limempendekeza yeye, katoa hela. Sasa si ndio yeye, si ndio kamsaini, si ndio mchezaji wake?
na ndio maana hapa Magori akaeleza kwamba wachezaji wanaosajiliwa na Mo kwani wachezaji wa Mo.
Ndio Mpanzu si wa Mo, kamsajilie. Si ndio sawa, okay. Kipindi kile akina Okwi ukumbuki? Si walikuwa wanajulikana wa kipindi kile wanasajili mzee marehemu, walikuwa wanasajili wakina Hans Poppe wachezaji. Issue ni kila msimu atasajili mchezaji huyo, mchezaji wa msimu huu aliosajili. Yaani msimu huu sasa mchezaji aliosajili nani kwenye mule mkataba? Si ndio Luemba?
Loemba.
Sasa unakata, unatokaje? Unakata nini? Iwe pendekezo isiwe pendekezo, ila mchezaji ni huyo.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Luemba hapo ni hapo utoki upige hapo Beni huwezi kuchomoka. Huyo ni mchezaji wake kabisa ile.
Hiyo ni noma sana. Okay. Wakati tunaendelea pia tunaendelea kupitia ile press taratibu taratibu pia tu washare wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Kuna issue nzima ya mambo ya wanachama. Ulipata nafasi ya kusikiliza issue nzima ya wanachama wapi ambapo ulipoweza kukwama kwa Simba Sports Club?
Sikupata kusikia hapo sijapata kupasikia.
Sawa, lakini kwa mtazamo wako wewe sasa, kuna issue nzima pia ya uwanja nimepata nafasi ya kuiona katika press kwamba mwekezaji pia anatamani kuweza kujenga uwanja pia. Issue imekaja kwanza kati ya Jayrutty pamoja na Mo kwenye issue nzima ya uwanja, kwa sababu mimi naamini hawa wote wakiungana tunaweza tukapata kitu kimoja kizuri sana.
Sasa Beni, na anapigwa vita mtu ambaye anataka kujenga uwanja kwa ajili ya kutimiza ahadi. Yaani mkataba, anataka kwa ajili ya makubaliano ya mkataba wake. Yaani anataka kutimiza vifungu vya mkataba. Umeelewa? Anapigwa vita.
Vita.
Huyo mtu ambaye anayepewa chapuo amewaahidi Simba kuwajengea uwanja tangu 2016. Mpaka leo hii tunavyoongea ni miaka 10. Uwanja hajajenga. Simba Sports 2021 22, kumbuka ilitembezwa bakuli la watu kuchangia ujenzi wa uwanja, na tajiri akaahidi kuchangia bilioni 2 kwenye ujenzi ule wa uwanja.
Mpaka leo kimya, hakuna ujenzi wa uwanja wowote wa Simba uliojengwa, washabiki hawajaambiwa chochote, na hela zao hazijulikani zipo wapi, zimefanyiwa nini, kimya, na hiyo bilioni 2 haionekani. Unaelewa vizuri? Sio tu kwa yeye tajiri kujitolea kujenga, bado na watu walichangishwa na hela zikachukuliwa na uwanja haupo mpaka leo. Sasa huyu mtu anakuja tena mbele anasema mimi ninajenga uwanja, naomba ridhaa, sijui 80% yangu, 20% yenu. Wakati kuna mtu kaja mkataba wa miaka 5, ndani ya miaka 5 kwenye mkataba wake akasema mimi nitajenga uwanja, na tayari ameshaanza kutekeleza, ameshaenda kuwatafuta watu wa kujenga uwanja na uwanja wote utakuwa mali ya Simba. Mtu anakuja mbele anamkataa, anamsema vibaya huyu anaotaka kujenga uwanja uwe mali ya Simba, anamtaka mtu ambaye anaahidi kila siku, alafu huo uwanja yeye 80% 20% ndo za Simba. Hivi kweli sisi tupo serious kweli bei? Yaani tuna shida gani sisi Watanzania?
Kuna kitu hakijakaa sawa.
Yaani sisi Watanzania tuna shida gani?
Lakini pia nimeona baadhi ya influencer wa Simba ni kama vile wako upande wa Jayrutty.
Baadhi au wanajitambua. Nimemuona Dr. Mo pia.
Yeah. Au wanajitambua au ndio wameamua kusaliti chama.
No, wanajitambua. Yaani unajua hii ni kitu kuja. Unajua mimi katika vitu ambavyo pia navipenda kwa influencers wa Simba ni watu ambao kikitokea kitu, hata kama itakuwa watu kama sisi tunasema sasa hivi tunaisema Simba, lakini angalia watu kama kina Dr. Mo wanaunga mkono, wanaona kabisa ili swala ni kweli. Umeelewa vizuri? Anasema wapo ambao wako upande wa Mo, wapo ambao wao ndo kama vile wanazungumza ukweli uliokuwepo, bwana hapa ni kweli. Umeelewa vizuri? Na hivi vitu ndo mimi nasemaga hata wakati ule issues na wale watu ule upande wa pili kule. Umeelewa? Nilisema wakati mwingine msitetee tu, wakati mwingine semeni ukweli, muisaidie timu yenu. Sasa anachokifanya Dr. Mo ni kutaka kusaidia timu yake. Umeelewa? Mo ujasiri ule aliotoka nao Mo tunao wachache. Mimi naongea na wewe hapa sijui nini kitakachoendelea lakini mimi nimeshajitolea kusema ukweli, unaelewa? Na siku zote wasema ukweli unajua mwisho wake. Yaani duniani kote, yani ukweli una gharama kubwa sana.
Kubwa sana.
Yaani na ukishaamua kusema ukweli ujue umejitoa mwanga.
Sababu dunia inatambui msema kweli.
Haimpendi msema ukweli siku zote. Hiyo ipo wazi, ila mimi nimejitolea kusema ukweli. Itakachotokea inshallah, ila Dr. Mo, ujumbe wangu huu bwana Mnolela, na kupongeza sana kwa kitu ulichokiona, na my influencers kama nyinyi, mimi ndo binafsi na wakubali. Yani usikae tu oya oya oya, wakati mwingine ndio ndio, wakati mwingine kama hivyo unatoka mbele unasema ukweli. Hivyo ndo unaisaidia timu yako. Kwa hiyo nimpongeze sana sana.
Sawa, wakati tunamalizia hapa, miongoni mwa taarifa ambayo tunaisoma msikilizaji apate kufahamu na mtazamaji kwamba nimeona taarifa hii nizungumzie mwenyewe kama mwenyekiti wa bodi. Ni moja, ni kutoa kadi za wanachama tulizotangaza itaanza kutolewa kuanzia mwezi Machi. Hapo sawa, lakini hapa akaendelea kwamba ni jambo zuri na jambo la kisasa. Jambo la pili ni kuhusu mchezaji Mohamed Damaro. Tulikaa na kutafakari kwa kina, ni jambo ambalo halijakaa sawa. Ni kama kuna klabu moja inatumia nafasi hiyo kuwa na wachezaji wa kigeni zaidi ya walioruhusiwa kikanuni. Mwaka jana na sisi tuliandika barua ya kubadili uraia wa wachezaji wetu, lakini hajajibiwa hadi leo. Ligi Kuu ya Tanzania ikiwa haipo kwenye mizani sawa, sio jambo zuri. Damaro hapa akaendelea kwamba hii jambo sio tu tunakwenda kasi, lakini pia tunaandikia FIFA. Bwana Simba wanataka alama zao. Ubingwa mwaka huu Yanga anaweza akatema bongo tu.
Sasa issue ya Damaro unajua tumeshaizungumza sana Beni.
Leo Magori kaongea mwenyewe.
Na mimi nilichoigusia nilisema wazi kabisa. Mimi sioni Yanga wanaingia yani Yanga wanaingiaje kwenye hiyo shida. Kwa sababu Yanga wao wamemsaini Damaro kama mchezaji raia wa Tanzania na vielelezo vyake vyote kasajiliwa kama raia wa Tanzania. Hata timu waliotoka ametoka kule kama raia wa Tanzania. Na Watu wanaotakiwa kupinga wachezaji, huyu sio raia wa Tanzania, huyu raia wa Tanzania ni TFF na bodi ya ligi, si ndio? Wao ndio wana jukumu hilo, na mtu anaotakiwa kujua huyu Mtanzania, huyu sio Mtanzania ni uhamiaji. Uhamiaji wameshathibitisha huyu Mtanzania. TFF na bodi ya ligi wamempitisha Mtanzania, anacheza local ligi inayosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania. Unajua kwenye usimamizi wa mpira kuna sheria na kanuni za ligi yenu za nchini kwenu, alafu na za FIFA. Sasa kwenye sheria za ligi za nchini kwetu, umeelewa, na una sheria za nchi tuseme, Damaro amekizi vigezo vyote, umeelewa, kasoro vya
Vya kimataifa,
kama huko vya timu ya taifa, umeelewa, na huko sababu tu FIFA wana kanuni zao, mchezaji akibadili raia akae muda gani ndo ataanza kucheza, umeelewa. Lakini ishu ya ligi ndani Damaro hakuna kosa, yani kila kitu yeye amepasi, umeelewa. Sasa mimi sioni hoja ya Yanga anaingiaje sijui. Sasa Simba wao wanachotakiwa kama wanataka haki ndo waende kasi, waache maneno maneno, kasi nendeni kasi.
Waende kasi.